Mambo vipi? Naitwa Karen Justine aka Karen the Boss Lady. In Instagram napatikana kama Karen the Boss Lady, but in Facebook napatikana kama Karen Justine. Mimi ni models, pia ni video vixen. Kuna nyimbo kadhaa nimefanya. Ukiangalia katika Instagram yangu utakuta pale nimekuwekea bio, kwenye bio link ya Chuma Kisamvu Kiuchila. Najiita pia vile vile Miss Kisamvu. Okay.
Karen, na miaka mingapi?
Na miaka 18.
Miaka 18 kweli?
Yes.
Nasikia mnaficha.
Hatufichi, ni kweli.
Yule Wakajala naye miaka 18 na wewe pia miaka 18.
Birthday yangu ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6. So.
Elimu yako?
Elimu nimemaliza form 4 nikaingia chuo. Nimesoma Procurement and Logistics Management, nimemaliza pale Wasibu. So na diploma ya
Kwa umemaliza mwaka gani?
Nimemaliza mwaka jana mwezi wa 6.
Haya, mwenye miaka 18 naanza kumhesabia. Darasa la 7 miaka mingapi? 7. Si ndio? Haya, form 4 miaka mingapi?
Mimi niliwahi kuanza shule.
Ah, kasi unatudanganya.
Kweli, Usikatae.
Okay, role model wako wa nje ni nani?
Anaweza kawa ndani pia, maana namkubali Flaviana Matata.
Flaviana Matata. Okay, kitu gani ambacho nakipenda sana kutoka kwake?
Ni modo ambaye yani sijui nikwambieje, wa kipekee. Unajua kuna wengine wanapenda skendo. Yes, wengine anafanya model lakini maskendo skendo mengi. Lakini yeye yuko tofauti. Yuko straight kwenye kazi yake.
Okay. Kwa umeonekana kwenye video ya Kiuchila Kisamvu, Chuma Kisamvu inaitwa, I mean. Changamoto gani ambazo ulipitia kwenye ile video?
I say changamoto kubwa mpaka sasa, yani kwa sababu video haijachukua hata miezi. Unajua alifungiwa, eh? Alifungiwa then ikatokea porojo porojo nyingi, watu wanaongea mara hichi mara kile, ukifikisha viewers kadhaa nitakununulia gari, sijui ukifanya hichi video iko hivi ya kizamani, mavazi, mara sijui dem kakaa kwenye gari, mara location mbaya nini nini. Yani ile kitu iliniumiza. Iliniumiza in short. Then kuna wengine hata kwenye magrupu bado sijajua ni wivu au ni kitu gani, lakini tu unajua mtu akubali umefanya kitu, yuko kukandamiza, hakuna uko chini. Hicho ndio kitu ambacho kimeniumiza. Pia kingine kikubwa ni hicho cha views. Unajua sawa mtu amesema atakununulia gari ukifikisha sijui views kadhaa, lakini kumbuka kwamba yaani kuna vitu vilitokea kwamba akaihaki account ya kwanza ile ambayo ilifunguliwa ile nyimbo tu ilivyotoka, account yake iliyokopo YouTube wakaihaki ikawa blocked, wakafungua nyingine siku ya pili yake wakaiblock tena. So hii hapa ilipandishwa na ngoma ni ya tatu.
Wow.
Yeah, sasa hapo da.
Honest, kwa nini Kiuchila wanamfanyia hivyo?
Sijajua, lakini unajua ile ni kipaji kile. So mtu akimuona kwa kitu kipya hivi ghafla pa lazima mtu akili msimame. Kama kuna wasanii wengine.
Kwa nini unampendelea sana Kiuchila? Kuna nini hapo? Hem, tuambie.
Pendelea Kiuchila nifanya naye kazi na najua alikotoka. So napenda sana kumsupport mtu ambaye amehaso na namuona kabisa anaelekea njia hii kwamba ipo kimafanikio. Hana ile kupindisha pindisha nini. Napenda kumsupport mtu ambaye yuko na juhudi ya kufanya kitu.
Okay, nasikia una tattoo ya Diamond mgongoni.
Mimi?
Yeah.
Maybe.
Wow. Kweli?
Maybe.
Imeandika nini?
Diamond.
Mama kweli Chibu, unatulia vizazi.
Hakuna.
Kwa sababu gani labda mpaka kitu gani kilichokufanya wewe mpaka ukafanya hicho kitu?
Kuchora tattoo ni mapenzi yangu.
Kwa namuelewa. Kwa nataka Hamisa nini nje?
Hapana.
Zari nje. Ubaki mama.
Usinitafutie kesi. Nampenda Zari, nampenda Hamisa, nampenda Diamond, lakini kuchora tattoo ya mtu ni kuwa kama ambayo uko interest naye. Yes.
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Hiyo makeup nani kakupaka?
Ni Professor Beauty Salon.
Watanzania wanataka kumjua wewe ni nani, wanataka kujua wewe ni nani.
Kwanza naitwa Karen Justine. Pia niko na deal na modeling, video vixen na fashion kwa ujumla.
Okay. Kibongobongo fashion inalipa?
Fashion, yes. Ina depend.
Kuna video yote ambayo umetokea?
Yeah, ziko kadhaa.
Moja?
Moja hapo ni ya Kiuchila Chuma Kisamvu.
Oh, kwa nini ulichaguliwa wewe Kiuchila akakuona au nini? Kuna vigezo vingine ambavyo ulitumia?
No, hapana, yapo sitaweza kujibu sana kwa sababu nilipigiwa tu simu. Nilipigiwa simu, kwanza nilipata ujumbe DM Instagram kwenye account yangu, alini DM alikuwa ni bosi wake.
Okay.
Yeah. Lakini pia vile vile nilipigiwa simu na Kuna kaka mmoja ni dancer, sitaweza kumtaja. Alinicheki then na mmoja ni rafiki yangu. Kwa hiyo aliniambia kwenye same deal.
Okay, out na hiyo video gani nyingine ambayo umefanya?
Nimefanya video ya Gundu, ya Lava Lava, pia nimefanya Chombo.
Chombo ya Rayvanny.
Chombo ya Rayvanny, yes.
Okay, kuna like na dislike kati ya Q Chillah na Rayvanny.
Nini?
Like, dislike.
Oh, sitaweza kujibu kwa hilo.
Like, dislike, Rayvanny na Q Chillah.
No, no.
Please.
No.
Please, please, like, dislike.
Wote nawakubali, wote nawapenda, nimefanya nao kazi. Kwa hiyo itakuwa ni kipingamizi kwangu nisije nikakosa kazi.
Okay, Diamond na Alikiba.
Hapana, wote nawakubali.
Like, dislike nyingine, Hamisa na Wema.
Mbona maswali magumu?
Ah, maswali ya kawaida. Like, dislike.
Hamisa.
Okay, Hamisa na Zari.
Zari.
Kwa nini Zari?
Natumia Karen the Boss Lady, so ukiangalia hapo utajua.
Kwa unataka kuniambia Zari na role model wako?
Yeah, maybe.
Kweli?
Yes.
Kitu gani ambacho anakuinspire sana?
Ni mwanamke ambaye yuko tofauti. Ukiangalia kama toka aje Bongo, yani awe ana date na Diamond. Kuna vitu ambavyo tu hata wasanii wengine wa kike vimekuwa challenge kwao.
Okay.
Yes.
Kama vipi?
Zari ana juhudi bwana kikazi. Hatusemi wengine hawafanyi kazi, lakini ukiangalia mafanikio yake na wengine ni tofauti.
Sababu kubwa wewe unahisi ni nini?
Sababu kubwa.
Ni Diamond nini?
No, ni yeye mwenyewe. Unajua akili ya mtu inategemea kila mtu na kile anachokifikiria na anachokifanya. Kwa hiyo mwingine amebezi kwenye hichi, mwingine kile, lakini ni tofauti tu yani na wengine, yani ni tofauti na wanawake wengine.
Wow, ili mwanaume akudate wewe unaangalia nini? Six pack?
No.
Ndevu?
No.
Kitu gani unaangalia sana?
Ina depend.
Niambie basi kitu gani?
No, inategemea.
Kulikuwa kuna some scandal kwamba Q Chillah nini anakunyapia nini, anakudate au?
Hapana.
Funguka bwana. Tupe ubuyu, tupe ubuyu, tupe ubuyu mama.
Weka Shilawadu.
Ah, tupe ubuyu, tupe ubuyu.
No, mimi sijai kudate na Q Chillah. Nimefanya naye kazi.
Yeah.
Na wengi waliodhani hivyo. Natumaini kwamba baada ya nyimbo kutoka wamepata jibu.
Yeah, okay.